Mwanangu, juzi kati nimeenda shopu pale, kwa shopu nikamkuta sesteli mmoja hivi, nikamgea 2,000. Kwenye 2,000 akiweka buku sina kwa 3,000. 3,000 ukitoa 200 si 700 hiyo, watu wanaenda kuchota maji baharini, wanaenda kuogelea.
Oa mjomba. Mbona sijaelewa mwanangu?
Oya jibo. Jamaa anatoa story gani?
Au jamaa muongo kinoma mwanangu, anatoa stori za uongo kinoma mwanangu.
Oa, oa da.
Eti ameenda supermarket sijui na nini.
Sijaelewa mara samaki anaogelea sijui.
Emu simulia tena mwanangu stori yako.
Asiongee mengi, story yake nimeisikia toka nipo kule juu. Story yake hiyo ya uongo. Jamaa, ongea story za uongo juu namsikizaga kama maskani kila siku. Oya, mimi kuna siku moja hapa nilipita hapa maskani, eh?
Kumekucha, kumekucha.
Siku moja alipita nani Range Rover, nani Range Rover hapa.
Hii ni maajabu.
Range Rover ilipita hapa ule mama, mimi si nimsalimia mkaukamshia.
Ndio.
Mimi nimsalimia nikaenda paka kwa mama akanitapia dirisha ya mbele la gari. Yule mama akatoa kipaseli kwenye nani briefcase kwenye gari. Akanipa nikahesabu hivyo kama 150,000.
Hakuna.
Msimbazi 150,000. Umeona? Yule mama alipolipa niviangalia 150,000.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est.
Nikasema kwa sababu ya kumsalimia tu ndo nipe 150,000. Mama nikamrudishia mimi nikasema mama, mimi ni kijana mwenye discipline ya hausi ya Manda. Nikamrudishia hela yake. Umeelewa? Kwa mimi sina tamaa huyu jamaa sio ya uongo huyo.
Wewe ndio wewe muongo umezidi. Wewe jamaa wewe muongo. Wewe ukate laki na nusu.
Sasa nimfanyaje?
Acha mambo wewe. Wewe muongo bwana.
Mimi hela nimerudisha. Ila ukiangalia kweli ni uongo. Kweli mimi nikatela 150,000. Oh, sikilizeni sasa niwaambie.